Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja: utafiti wa mfumo wa zamani. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchambuzi wa mfumo wa kufunga wa sasa. Kagua sehemu zote za mfumo na uandike matatizo yoyote yanayotokea. Hii itasaidia kuelewa mabadiliko yanayohitajika. Hatua mbili: kuandaa zana na vifaa. Kusanya zana zote zinazohitajika, ikiwa ni pamoja na screwdriver, pliers na vifaa vya ulinzi kama glovu na miwani. Hakikisha pia unayo mfumo mpya wa kufunga na maagizo yake. Hatua tatu: kuchukua mfumo wa zamani. Anza kwa kuzima mashine na kuondoa umeme. Tumia screwdriver kuondoa sehemu za kufunga. Fuata maagizo ya mtengenezaji na hakikisha unahifadhi sehemu zote ili uweze kuzitumia baadaye. Hatua nne: kufanya uchunguzi wa bure. Baada ya kuondoa mfumo wa zamani, fanya uchunguzi wa bure wa sehemu za ndani za mashine. Angalia ikiwa kuna vumbi, mafuta au uvaaji wowote. Ikiwa kuna matatizo, ni bora kutatua kabla ya kuendelea. Hatua tano: kuweka mfumo mpya. Sasa chukua mfumo mpya wa kufunga. Fuata maagizo ya mtengenezaji kwa makini. Hakikisha unatumia zana sahihi ili kuzuia uharibifu. Anza kwa kufunga sehemu kubwa kwanza, kisha ndogo. Hatua sita: kuangalia ufungaji. Baada ya kufunga mfumo mpya, angalia kila sehemu ili kuhakikisha ziko mahali pake. Hakikisha screws zimefungwa vizuri na hakuna sehemu zilizoachwa wazi. Hatua saba: kujaribu mfumo. Zima mashine na uunganishe kwenye umeme. Jaribu mfumo mpya kwa kufanya kazi kadhaa za majaribio. Hii itakusaidia kugundua ikiwa kuna matatizo yoyote mapema. Hatua nane: huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahitaji usaidizi zaidi, tunatoa huduma ya kuchukua nyumbani. Wataalamu wetu watafika nyumbani kwako ili kukusaidia katika mchakato wa kubadilisha mfumo wa kufunga. Tafadhali wasiliana nasi kwa maelezo zaidi. Hatua tisa: bei kabla ya ukarabati. Ni muhimu kujua bei kabla ya kuanza ukarabati. Tunatoa bei za ushindani na tunakupa makadirio ya gharama kabla ya kuanza. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako ipasavyo. Hatua 10: hitimisho. Baada ya kukamilisha mchakato, hakikisha kuandika ripoti ya kazi iliyofanywa. Hii itakusaidia kufuatilia mabadiliko na matengenezo ya baadaye. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.